Kifuatacho.
Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba ya Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini. Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Halo Play. Enjoy miziki toka kwa wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app. Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima. Ujisajili, vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
He. Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mimi nikitizama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Ana pia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao, sio kuja kushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hili zo kwenda kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka mjomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo. Haya.
Msijekosa mpira wa leo.
Haya mjomba, usijali.
Ehe.
Lakini pale uka mjomba pale.
Haya haya.
Haya.
Jamaa endeleani naja.
Haya.
Ehe.
Mjomba. Atoka. Toka toka.
Ha?
Mjomba, safi mjomba.
Vipi? Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia mjomba, mimi nakupenda sana. Tena sana mjomba. Ashukuru nzigoho. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Kitu wewe popote utakapokwenda kiweka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hivi. Na huwa ya. Haya. Haya njomba.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye kumakuta.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie mamko hapo.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Ni Novemba 21 ya mwaka 2025, barabara kabisa. Hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu sana kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya hii leo. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kufuatilia matangazo yetu haya kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube andika ZCTVMEDIA, Instagram pamoja na Facebook andika Zanzibar Cable Television kufuatilia matangazo yetu haya. Mimi ni Muhammad Faki, katika upande wa lugha ya alama ni Yusuf Makame. Tuanze kwa muhtasari wake.
Waumini wa dini ya Kiislamu wasisitizwa kutunza amani. Waziri Kitwana afanya uteuzi wa madiwani. Na kimataifa, wanafunzi 52 watekwa nchini Nigeria.
Na mtazamaji, karibu tena na tuanzie visiwani Zanzibar, ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Alhaji Hemed Suleiman Abdullah amewataka waumini wa dini ya Kiislamu na Wazanzibari kwa ujumla kuendelea kulinda amani iliyopo nchini kwa maslahi ya vizazi vya sasa na baadaye. Tuungane na Izzat Idarus kwa taarifa kamili.
Niombe sana tuendelee kuilinda amani yetu tuliona. Hakuna jambo zuri duniani pahala popote kama amani. Bila ya amani huwezi kufanya kitu chochote cha maendeleo, wala huwezi kufanya kitu chochote kwa utulivu. Hata hii ibada ingekuwa hakuna amani, tusingeweza kuifanya.
Ameyasema hayo wakati alipokuwa akisalimiana na waumini wa Masjidi Maame Ali uliopo Saateni wilaya ya Mjini Unguja mara baada ya ibada ya swala ya Ijumaa. Amesema kila mwananchi kwa nafasi yake ana wajibu wa kulinda na kuitunza amani iliyopo nchini, jambo litakalowasaidia serikali kutekeleza kwa wakati miradi ya maendeleo na kufikia malengo waliojiwekea kwa wananchi. Hemedi amefahamisha kuwa ni jambo la kufurahisha na kupigiwa mfano kwa Wazanzibari kufanyika kampeni na uchaguzi mkuu nchini ikiwa katika hali ya amani na usalama, ambapo amewasisitiza wananchi kuendelea kuhamasishana juu ya umuhimu wa kutunza amani hiyo. Sambamba na hayo, amewasisitiza Wazanzibari kutokukubali kurubuniwa na watu wachache wasiopendelea mema ya Zanzibar wenye nia mbaya ya kuchafua amani na utulivu uliopo nchini, jambo ambalo litachangia kukosekana kwa maendeleo ya nchi.
Ombi langu kwenu watukufu Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kuishi kwa upendo na tuendelee kuishi kwa mshikamano. Suala la kudumisha amani kwa kila mmoja wetu ni la wajibu. Imezungumziwa hapa umuhimu wa amani, nami sitaki nirudie hilo, lakini nawaomba sana Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndani ya Zanzibar yetu na ndani ya Tanzania kwa ujumla, tuendelee kudumisha amani ili tuendelee na maisha yetu ya kawaida, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya kwa salama na amani.
Akitoa hotuba ya swala ya Ijumaa, Ustadh Hafiz Awali Abbas amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wote, sambamba na kuendelea kufanya ibada kwa wingi ili kuweza kupata nusura mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ni jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu, Mtume anasema man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Hili jambo limefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Asiye washukuru watu, basi hata Mungu atamshukuru. Kwa hiyo tuwe na kawaida ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, hakika kushukuru ni ufunguo wa mtu kupata ubora, ni ufunguo wa mtu kuwa bora katika dunia.
Aidha, ameendelea kuwasisitiza kuwa waumini waendelee na mshikamano uliopo baina yao pamoja na kuiombea dua serikali na viongozi wake ili kuwaletea Wazanzibari maendeleo. Izzat Idarus, ZCTV Habari.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Ikulu Saada Mkuya Salum amewasisitiza watendaji wa mamlaka za serikali mtandao eGAS kuongeza kasi ya utendaji ili kuhakikisha huduma zote za serikali zinaendeshwa kidigitali. Mwandishi wetu anatuhabarisha zaidi.
Mkuya amesema hayo leo alipozungumza na watendaji wa mamlaka hiyo pamoja na kujitambulisha, hafla iliyofanyika Sheria House Mazizini, mkoa wa Mjini Magharibi.
Mkuya amewahakikishia watendaji hao kuwa serikali itazingatia ufumbuzi wa kina wa changamoto zinazojitokeza katika utendaji ili kuongeza ufanisi zaidi.
Mheshimiwa Rais amejua kuna umuhimu sana na kuwa na uchumi wetu huu wa kidijitali, na yeye anakwenda sawa na inavyokwenda dunia kwamba sasa hivi digital economy ndiyo iliyokuwepo. Hatuna namna nyingine bila ya kuwa na kufuata uchumi huu wa kidijitali. Tumeona namna gani tumepunguza kwa kiasi kikubwa matumizi ya karatasi, yapo lakini tumepunguza na mambo kadhaa. Kwa hiyo majukumu yetu tunajua ni majukumu makubwa, tunaendelea nayo, lakini hatujafika ile sehemu ambapo tunatarajia.
Naye katibu mkuu afisi ya Rais Ikulu Saleh Juma Musa amewasisitiza watendaji wa eGAZ kufanya kazi kwa kuzingatia nidhamu na maadili pamoja na kufuata taratibu na kanuni za utumishi ili kuendeleza malengo ya taasisi hiyo.
Kikubwa zaidi, sote ni watumishi wa serikali, tunatakiwa tufanye kazi kwa maadili, kwa nidhamu na kwa ushirikiano. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunakwenda katika mafanikio. Tukianza kusoma na kutafuta maneno ya pembeni, manake always watu wanaogopa change. Sasa kama wanaogopa change, tutakuwa hatuwezi kufanya kazi, kwa sababu utaanza kujiuliza, kwani Dr. Saada ndo nani? Anafanya nini? Yukoje? Kwa nini ujue hivyo? Tufanye kazi tu basi. Wewe simamia msimamo wako wa nidhamu, taratibu za kazi, uwajibikaji, basi utajua kumbe Dr. Saada ni mchapakazi. Na mimi naamini ni mchapakazi, kwa hivyo tushirikiane naye ili tuhakikishe kazi tulizotumwa zinaenda kama inavyotakiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mtandao eGAZ Saidi Saif Saidi amesema mamlaka hiyo ni kiungo muhimu cha kuipeleka Zanzibar katika mabadiliko ya kidigitali.
Serikali mtandao Zanzibar imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2024 ikiwa na jukumu la kupanga, kuratibu na kusimamia utekelezaji wa huduma zote za serikali mtandao. Mamlaka hii ni kiungo muhimu katika mabadiliko ya serikali kuelekea Zanzibar ya kidijitali, ikiwa na dhamira ya kutoa huduma bora, salama na za kuaminika za TEHAMA katika taasisi za umma pamoja na kuongeza mapato ya serikali.
Hata hivyo, Dr. Saada Mkuya ameeleza kuridhishwa na mwenendo wa mifumo inayosimamiwa na mamlaka hiyo ikiwemo Zan Malipo, ePros, Bamas, e-Government, e-Office na Government Mail System kuendeshwa kwa ufanisi. Mtazamaji, tuangazie kwingineko ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalumu ZSMZ Idrisa Kitwana Mustafa ametangaza rasmi uteuzi wa madiwani katika mamlaka za serikali za mitaa kwa mwaka 2025.
Kama tunavyofahamu, kwa uwezo ule niliopewa chini ya kifungu cha 18(1)e kwa upande wa baraza la jiji, kifungu cha 20(1)e kwa mabaraza ya manispaa, kifungu cha 22(1)e kwa mabaraza ya miji na kifungu cha 24(1)e kwa halmashauri zetu za wilaya kwenye sheria ya mamlaka za serikali za mitaa, sheria yetu ile namba 7 ya mwaka 2014. Hivyo naomba nitumie muda huu bila ya kupoteza muda niseme tu kwamba mimi Idrisa Kitwana Mustafa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, leo natangaza rasmi madiwani wa kuteuliwa ambao naweza kuwateua mimi kwa mamlaka niliyopewa katika mabaraza yetu ya mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka 2025 kama ifuatavyo. Baraza la Mji la Wilaya ya Kusini Unguja.
Wilaya ya Kusini, wa kwanza ni ndugu Makame Ramadhan Makame maarufu Mbanja. Wa pili, dhamira ya madiwani hawa na wale madiwani wengine wote ambao wamepitia kuchaguliwa kwa maana kupigiwa kura na wale wa viti maalumu na hawa wote, dhamira ni ile ile ya kuhakikisha kwamba wanaenda kutimiza matakwa ya kikatiba na kisheria, kufanya kazi na kusimamia kazi, kuyasimamia manispaa zetu na kuhakikisha manispaa zetu zinapiga hatua. Mosi. Lakini la pili, sote tunafahamu kuwa madiwani hawa wote wanaenda kusimama na taratibu, kwa maana zile taratibu za tawala za mikoa, kwa maana serikali za mitaa, lakini kwenda kusimamia mabaraza yao kufanya kazi kama vile ambavyo yanatakiwa kufanywa.
Ikiwa ni siku tatu tokea litokea tukio la watoto wawili kufariki katika kijiji cha Kwale wilaya ya Wete Pemba, Wizara ya Maendeleo Jinsia, Wazee na Watoto imefanya ziara katika kijiji hicho katika kujiridhisha na tukio hilo sambamba na kuwapa pole familia hiyo.
Akizungumza mara baada ya kufika kijijini hapo, naibu waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii Zanzibar, Mheshimiwa Zawadi Amur Nassor, amesema ni vyema wazazi kuwa waangalifu kwa watoto na kuwaweka karibu ili kupunguza changamoto kama hizo, sambamba na kuwataka wananchi kuacha kusambaza picha za marehemu hao.
Tulipokuwa huko mbali na watu tunapoona kwenye mitandao, kila mtu awaza vyake, atafsiri vyake. Labda nitoe wito tu kwa wazazi kujitahidi basi kuwa nao karibu watoto. Watoto wa sasa wana maamuzi mengi, kwa sababu walimu ni wengi, wakienda huko nje uraiani, waangalia mitandao wakaona namna gani za kujiua na mambo mengi. Tuwe nao karibu, mara nyingine kuhusia, ingawa mtu siku yake ikishafika haina ujanja.
Akitoa pole, afisa mdhamini Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Pemba, Hafidh Ali Muhammad, amesema ni vyema familia kuwa wastahamilivu, huku akiwaomba vyombo husika kuendelea kulifanyia uchunguzi tukio hilo.
Nafikiri vyombo vinavyohusika vitafanya uchunguzi kuja na jawabu, lakini sisi kama sisi tutakupeni pole na tutasimamia yale ambayo yanahusika tukayafanya, inshallah tutafanya, tuko pamoja.
Naye katibu wa sheha shehia ya Finya kwa niaba ya sheha wa shehia hiyo Saidi Hamad Isa amesema tukio hilo limesababisha kaka wa marehemu hao kutaka kujitoa uhai.
Kiukweli, baada ya tukio hili hapa, watoto kufanya hili tukio hapa, wakati wananchi wapo, baada ya kuwepo wananchi, alikuwepo kaka mtu mnene mnene akiwepo katika nyumba ile pale, alijifungia milango na yeye. Baada ya muda mfupi, naye akaingiza kamba pale kwa juu na akaanza kujaribu au akajaribu tukio la kutaka kujidhulumu au kujiua, lakini ghafla kuna watu wakapo pale wakapanda juu, wakaenda wakakata ile kamba na wakaweza kumuokoa mara moja.
Naye dada wa marehemu hao anaeleza tukio hilo jinsi lilivyokuwa.
Mmoja wa mapacha wawili alikuwa mmoja kagombezwa na kaka yake, katumwa na mama yake hakutaka. Kwa kagombezwa na kaka yake, kafanye ile jambo lililoambiwa na mama ufanye, akachukia, akazoa yale mataka, akajitia hasira, akaondoka kaenda zake akacheza kule. Kwa hiyo wakawa mfuata watoto wadogo hao, halo halo, akasema msinifuate mimi, sitaki kufuata, lakini wakamfuata wadogo huko alikokwenda. Hakushughulikiwa tena na mtu hapa. Mama tena akamaliza kumenya ule muhogo akauondoa. Alipokwisha kuuondoa, akaja yule pacha mwenzio alikuwa huko kwa ifi yake, akatoka mbio huko akaja huku. Alipofika akamuuliza mama, Rui yuko wapi? Akaambiwa kankwenda cheza kule, naye akatoka mbio akaenda hiyo hiyo heni mida hiyo hiyo aliambiwa afanye kazi tu hapo.
Mchana huyo asubuhi.
Kwa hiyo tena yule mwenzio naye akatoka ruti, yuko wapi? Akaambiwa cheza kule, naye akaenda mbio huko. Alipokwisha kwenda mbio huko, akaa mama kashamaliza hapo, akashafanya moto jikoni, akanyanyuka enda kata kuni aje jikoni, ndio enda tena akawaona Tayari ashakufa.
Leila Mohamed, ZC Habari.
Mtazamaji, taarifa hiyo. Na tuelekee kwingineko ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika hafla ya kuwatunuku kamisheni maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makalla amewataka wananchi wa mkoa huo wajitokeze kwa wingi katika mapokezi na sherehe hiyo.
Ya kikazi ni tarehe 22 ambapo atakuwa mgeni rasmi katika sherehe za kutunuku kamisheni maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika chuo cha kijeshi Monduli. Kwa hiyo tutakuwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa wananchi wa wilaya ya jirani ya Arumeru na Arusha mtakaopata nafasi kushiriki katika mapokezi yatakayofanyika katika uwanja wa Kia, na kwa tarehe 22 ratiba itakuwa wilaya Monduli kwa maana ya chuo cha maafisa wa kijeshi Monduli. Kwa hiyo kwa wananchi watakaopata fursa ni pale ambapo tutaenda kumpokea kesho katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii kutoa taarifa kwamba tutakuwa na ugeni wa Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Arusha kuanzia kesho na tarehe 22 kwa ajili ya ratiba ya kuja kuwatunuku kamisheni maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika chuo cha kijeshi.
Turejee visiwani Zanzibar ambapo Wizara ya Afya Zanzibar imesema itaendelea kuwekeza katika kuimarisha miundombinu ya afya pamoja na wafanyakazi wenye ujuzi ili wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba wapate huduma zenye ubora. Zaituni Baraka anatujuza zaidi.
Akizungumza katika kikao maalum na wauguzi pamoja na wakunga wanaokwenda kupata mafunzo ya vitendo katika hospitali mbalimbali za Zanzibar pamoja na Tanzania Bara, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya ni kuwa na miundombinu inayokwenda sambamba na huduma zenye ufanisi kwa wananchi wao.
Nataka tuifanye Zanzibar iwe ardhi ya shifaa, yaani watu wawe wanatoka huko kuja Zanzibar kutafuta matibabu, ndio ile wanasema medical tourism, wanaita kisasa sasa hivi ndio inaitwa medical tourism. Lakini huwezi kufanya medical tourism bila kuwekeza miundombinu, majengo na HRH, Human Resource for Health. Na ndio maana serikali inawekeza kwenu nyinyi kupeleka watu kwenda kusoma 200 sijui 70 na ngapi tumepeleka mwaka huu. Mwakani inshallah tutapeleka wengine wengi, lakini hatupeleki watu ili mradi tu.
Naye mkurugenzi uuguzi na ukunga Wizara ya Afya Mwanaisha Juma Faki amesema mafunzo hayo yatawasaidia wauguzi hao pamoja na wakunga kujielewa pamoja na kujua ukubwa wa kazi yao ili kuendelea kuwa msaada mkubwa kwa wananchi wanaofika hospitali kupata huduma.
Kwa hiyo tutashuka na tutakuwa pamoja na nyinyi. Mie naamini kwamba tutabadilika, si siku nyingi, siku chache tu zijazo, kwa sababu hivi vitu vipo, labda namna tu ya kuvitekeleza. Mimi nishukuru tu sana katibu kwa kuithamini hii jamii ya wauguzi na ukatoa fursa na ukawaita na ukazungumza nao. Kwa ufupi, haya maongezi si wao tu, lakini pamoja na sisi viongozi tutayabeba na tutayafanyia kazi, kwa sababu chochote ulichoambia wao kinatugusa moja kwa moja na sisi.
Baadhi ya wauguzi na wakunga waliopata nafasi ya kwenda kwenye mafunzo hayo wameahidi kuyafanyia kazi maelekezo waliopewa pamoja na kuongeza umakini katika mafunzo hayo ili kuwa sehemu itakayoendelea kuchochea mabadiliko katika sekta ya afya nchini.
Na wananchi wa kijiji cha Bwejuu wamehimizwa kutoa ushirikiano kwa Baraza la Mji Kusini katika utekelezaji wa majukumu yake ili kuleta ufanisi. Tuungane na Saumu Ali kwa taarifa hii.
Akizungumza wakati wa kikao maalum cha utoaji elimu kwa wananchi wa Shehia ya Bwejuu na Shehia ya Donge, mkurugenzi wa Baraza la Mji Kusini Musa Haji Musa amesema kuwa moja kati ya jukumu kubwa la baraza hilo ni suala zima la usafi, jambo ambalo ni changamoto kwa maeneo mengi ya wilaya Kusini. Amesema kuwa Baraza la Mji Kusini limeshaanza mchakato wa kuanzisha vikundi vya uchukuaji taka za majumbani katika shehia zote za wilaya ya Kusini na kuweka sehemu maalum za utupaji taka ili kuepukana na tatizo la utupaji taka kiholela.
Sisi watu wa Baraza la Mji Kusini tunawajibika kuhakikisha kwamba kwa mashirikiano ya pamoja na jamii tunakwenda kuondosha hii changamoto. Moja ya njia ambayo tumehisi ni mwarobaini itaweza kwenda kusaidia kuondosha taka hizi ni kuhakikisha kwamba sisi jamii yenyewe, sisi wakazi wa Bwejuu ndio tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunashirikiana na watu wa Baraza la Mji.
Akizungumzia suala la ujenzi holela, mkurugenzi Musa amesema kuwa bado kuna baadhi ya watu wanajenga bila kufuata taratibu za ujenzi, ikiwa pamoja na kukata kibali cha ujenzi husika. Hivyo Baraza la Mji Kusini halitasita kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaokiuka taratibu za ujenzi.
Ona ujenzi wowote unafanyika katika maeneo yetu, ripotini, toeni taarifa kwa sheha. Lakini kwa wale ambao watakaidi, maanake hatuna sababu ya kuto kuchukua hatua za sheria, na mojawapo ni hiyo kumbomolea, lakini la pili tutampeleka mahakamani. Sasa hatutaki tufike huku, ndio maana leo tuko hapa tunatoa elimu kwenu, ili wale wote ambao wanajenga katika sheria zetu wahakikishe kwamba wanapata utaratibu kwa mujibu wa sheria. Lakini lingine ambalo nataka niligusie kwenu ni kuhusiana, tunajua wapo baadhi ya wananchi wamekuwa wakifanya shughuli za biashara.
Naye sheha wa Shehia ya Bwejuu amewahimiza wananchi kuendelea kuiunga mkono serikali ili kutekeleza mipango yake iliyojiwekea.
Jamani, mnatushughulisha kweli. Vile vikaletwa vibali, mie nikawambia twende ukanioneshe njia zangu ziwa wapi, kaya kuchajapita wapi, nkesauka kanajenga navyo chaka yeye takama kana kibali mazali kajengea navyo chaka yeye, lalamiko lisiletwa mheshimiwa konde kukavunjwa, maana sinjo tuviwagana ilo mwandike lo.
Saumu Ali, ZCTV Habari.
Bila shaka limeandikwa na litafanyiwa kazi. Sawa mtazamaji, taarifa ya Saumu Ali inatupeleka moja kwa moja kwenye anga za kimataifa, na huyu hapa Bakari Masudi na taarifa hizo.
Kutoka ughaibuni.
Na katika anga za kimataifa tuanzie huko nchini Nigeria ambapo watu waliojihami kwa silaha wanadaiwa kuwateka nyara wanafunzi 52 katika shule moja ya Kikatoliki katika jimbo la Niger nchini Nigeria. Taarifa kutoka kwa serikali ya jimbo hilo imethibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini ikisema idadi ya wanafunzi waliotekwa bado inachunguzwa. Taarifa hiyo imesema serikali ya jimbo la Niger imesikitishwa na mkasa huo wa wanafunzi wa shule ya St Mary's na kuhakikishia raia kwamba maafisa wa usalama tayari wameanza msako wa kuwatafuta wanafunzi hao. Hivi karibuni Nigeria imekuwa ikikabiliwa na visa kadhaa kama hivyo, ikiwemo kisa cha siku ya Jumatatu cha wanafunzi 25 wa kike kutekwa nyara katika jimbo la Kebbi. Na tetemeko la ardhi Bangladesh lasababisha mauaji ya watu wanne. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 5.5 katika kipimo cha Richter limepiga Bangladesh na sehemu kadhaa za India leo hii Ijumaa na kusababisha vifo vya watu wanne huku wengine wengi wakijeruhiwa. Kwa mujibu wa shirika la kuchunguza matetemeko ya ardhi la Marekani la USGS, tetemeko hilo lilipiga maeneo hayo na athari zake zilishuhudiwa katika eneo la Ghorashal huko Bangladesh. Tetemeko hilo lililodumu kwa sekunde kadhaa liliumbisha majengo kadhaa na kusababisha hofu miongoni mwa raia waliokimbilia barabarani. Mashirika ya huduma ya zimamoto na mashirika ya dharura ya ulinzi wa raia yaliripoti kuwepo kwa nyufa kadhaa katika majengo mengi mjini Dhaka. Mtoto wa miezi 10 ni miongoni mwa waliouawa wakati wa kuta ya nyumba yao ilipomwangukia. Tamati ya habari kutoka ughaibuni. Mimi ni Bakari Masudi.
Na mtazamaji, taarifa hizo Bakari Masudi, tunakushukuru sana kwa kutupitisha kwenye anga za kimataifa. Na sasa moja kwa moja mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Hivi punde tutaungana na Namala Suleiman kwenye anga za michezo na burudani. Usiondoke.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabona nayo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
He. Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mengi tizama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Ana pia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao. Sio kuja kukushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hilizo kwenda kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka mjomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo. Haya.
Msijekosa mpira wa leo.
Haya mjomba, usijali.
Ehe.
Lakini pale uka mjomba pale.
Haya haya.
Haya.
Jamaa endeleani naja. Haya. Ehe.
Mjomba. Atoka. Toka toka.
Ha? Vipi?
Safi mjomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia mjomba, mimi nakupenda sana. Tena sana mjomba. Ashukuru nzigoho. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika na kini.
Kichunda wewe popote utakapokwenda kiweka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi ushafika hiki. Na huwa ya. Haya. Haya njomba.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye kumakumbusho.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie mako hapo.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Karibu sana mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kwenye wasaa wa habari za michezo na burudani. Ungana nami na Mala Suleiman, na kwa upande wa mkalimani wa lugha ya alama wakati huu tupo naye Asha Hamis. Kabla ya kuanza taarifa mbalimbali ambazo tupo nazo, tumetoka kupata taarifa hapo kwenye upande wa anga za kimataifa kwamba huko Bangladesh hii leo Kumetokea tetemeko la ardhi lenye kiwango cha 5.5 kwa mujibu wa vipimo vya Richter, ambapo inasadikiwa watu wanne wamepoteza maisha. Tukumbuke kwamba timu ya taifa ya mchezo wa kabadi ipo huko Bangladesh, ambapo wenzetu walikuwa wakitujuza taarifa mbalimbali. Tutaungana nao wakati huu watuambie haswa wao wapo kwenye hali gani kwenye hilo, na tupo naye Abdallah Juma Abed ambaye ni rais wa mchezo wa kabadi. Tutaungana naye hapa na kidogo mambo ya mtandao, na baada ya kuungana naye tutaweza kusikia kwa wenzetu kwao hali ipoje huko, wamenusurika. Taarifa ya awali kwamba wao wazima, lakini tutaweza pia kufahamu wakati huu wanaendeleaje. Sawa, tunaweka mambo sawa kwenye upande wa mawasiliano, lakini tukumbuke pia timu hiyo ya mchezo wa kabadi. Abdallah Juma. Sawa, wakati tukiweka mambo sawa, mtazamaji, tuende kwenye taarifa yao pia ya ambayo ilikuwa ikiwahusu kwenye mechi yao ya leo na matayarisho ama kwa matokeo mengine zaidi, alafu kisha tutakuja kuungana nao zaidi hapa.
Akizungumza mara baada ya kumaliza mechi hiyo, amesema kupoteza kwa gemu ya leo itawafanya kufanya vizuri katika gemu ya kesho kati ya Zanzibar na Kenya.
Leo tumecheza game, tumepambana, lakini ngoma si mchezo. Wale jamaa sio masihara.
Naona pia taarifa hiyo pia tunaomba radhi kwa kukatika makuto kukamilika kwake. Sawa, wenzetu mambo ya mtandao tukiungana nao hapa tutakuwa nao karibu kina Zulkada waweze kutuambia nini hasa kinachoendelea. Lakini nje hapo kesho kwenye mashindano ya Klabu Bingwa barani Afrika, Dar es Salaam Young Africans wao watakuwa na kazi pevu kabisa dhidi ya FAR Rabat. Mwalimu wa timu ya Dar es Salaam Young Africans Pedro anaelezea matayarisho ya timu yao akisema kwamba wapo tayari na wanaheshimu wapinzani wao. Sawa, bado pia tujaungana na wenzetu waliopo huko Bangladesh, tutaweza kuungana nao. Lakini kwenye upande wa kimataifa nako pia kuna taarifa kadhaa ambazo zimechukua nafasi yake kubwa kabisa kwa siku ya leo ni fununu ambazo kwenye uwanda wa usajili, huyu anakwenda wapi, huyu anaelekea wapi. Habari kubwa kabisa ambayo imechukua nafasi kwenye uwanda huo wa usajili ni kuhusu mmoja kati ya wachezaji mahiri kabisa wa klabu ya Elliot Anderson ambaye amekuwa akikipiga ni timu ya taifa ya Brazil Na amekuwa akiwindwa na mashetani wekundu wa Manchester United kwenda kuvaa viatu vya Casemiro, lakini inakabiliwa na ushindani kutoka kwa Liverpool na Newcastle United ambao wamekuwa wakitaka kumsajili nyota huyo wa Uingereza pamoja na Nottingham Forest ambaye thamani yake inakadiriwa kuwa paundi milioni 100. Arsenal inataka kumsajili kiungo wa kati wa Napoli na Scotland Mark McTominay kwa wakati huu. Hebu pata vionjo vyake namna ambavyo kazi aliyokuwa akifanya McTominay, kiungo wa zamani wa Manchester United, kisha tutarejea hapa. Pata vionjo vyake hivyo.
Upon Romelu Lukaku answers the call. Criticised for not scoring. Fiorentina, who ended the first half with a flourish. Dodo's been caught in possession by Anguissa. Anguissa's cross, it falls to McTominay. Super Scots on.
Mtazamaji, tumeweza kurejea na tayari wenzetu wapo tayari kutokea huko Bangladesh. Abdallah Juma Abedi, rais wa mchezo wa kabadi, habari za wakati huu kutokea Bangladesh?
Alhamdulillahi rabbil alamina, nzuri kabisa, tuko salama kabisa.
Tuna hofu wa Zanzibari juu ya taarifa ambayo tumeiona imetokezea huko kuhusu tetemeko la ardhi. Hali ya wachezaji na nyinyi pia kiujumla mmesalimika?
Alhamdulillahi, kwa kweli tetemeko lilipita na watu wote tuko salama wa afya, hakuna aliyepata dhara yoyote mpaka hivi sasa.
Hofu waka wa wachezaji ama wote ambao mmesafiri ipoje? Mmetulia kabisa?
Imetulia, maana ilipita kwa sababu ni jambo ambalo sisi kwa wageni kutoka ukanda huo wa Afrika Mashariki ni jambo geni kidogo, hususan kwa sisi Wazanzibari, si mara kwa mara tukiwa na jambo kama hili. Kwa wakati ilivyotokea watu walikuwa na hofu, lakini tulivyokaa baada ya nusu saa, kwa wenyeji wa hapa waliobaki humu ndani wakawa wameturudisha kabisa, wakatuambia hili swala ni la kawaida na limeshapita. Na kweli baada ya hapo watu wote tulirejea katika hali ya kawaida, na hatimaye ilipofika jioni tulirudi kwenye viwanja na mashindano kuendelea kama kawaida.
Kwa na uwepo kutokea kwa dhoruba hiyo, wachezaji haijawaathiri kwa namna moja ama nyingine ndani ya uwanja?
Hakuna, kwa sababu bahati iliyoje ni kwamba mataifa yote yanayoshindana mashindano haya wote tumefikia katika hoteli moja. Kwa hiyo swala hili lilitokea kwa wakati kwa watu wote tuliona, na baadaye tulirudi katika hali yetu ya kawaida, kwa sababu ilitokea nyakati za asubuhi, na ilipofika nyakati za mchana tulijumuika wote kwa chakula, na baada ya kumaliza chakula tulirudi katika viwanja kuendelea na michezo kama kawaida. Hakuna aliyetoka katika mchezo.
Unawaambia nini Wazanzibari juu ya hofu ambayo walikuwa wapo nayo juu ya kikosi chao?
Ninawaambia Wazanzibari wasiwe na hofu, watulie wa kama kawaida. Vijana wao wako salama salama kabisa, wanaendelea vizuri kama walivyoondoka Unguja, na hivi ninavyozungumza wako katika afya njema kama siku zote.
Tukushukuru sana ndugu yetu Abdallah Juma, rais wa mchezo wa kabadi, na kila la kheri kwenu.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana na kazi njema.
Asante. Kwa taarifa hiyo tunakamilisha habari za michezo na burudani. Asante.
Usikubali kupitwa, fuatilia matangazo yetu kwenye social media zetu YouTube, Instagram, Twitter na Facebook kwa jina moja tu, Zanzibar Cable TV Media.
Naam, Karibu tena mtazamaji wa ZCTV1 baada ya kuungana na wa Zulkada pamoja na timu nzima kutoka visiwani Zanzibar kule Bangladesh wakishiriki mchezo wa kabadi ambao unafanyika dunia nzima kwa sasa. Na sasa moja kwa moja tunaungana na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kuangalia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Huu ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kuwasilishwa nami Godfrey Kazinja. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu maeneo ya magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Sehemu nyingine za nchi zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla, huku mifumo ya upepo ikituonyesha kwa siku ya kesho upepo unatarajiwa kuendelea kuwa wa wastani katika maeneo mbalimbali ya nchi, na viashiria vya mvua vyenye nguvu zaidi vinaonekana maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea sehemu zile za kusini mwa nchi, huku mamlaka ya Tanzania ikitoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa mvua kubwa hususan katika mikoa iliyopo maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na mkoa wa Katavi. Ni vyema mkazi wa maeneo husika kuwa makini na angalizo hilo. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na mkoa wa Shinyanga kutarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma, haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu yenye mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Mwambao wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Dodoma, kutarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Mara pamoja na Simiyu, kukitarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku nne zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Mwanza ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya unatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache, huku mkoa wa Morogoro ukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali kadhalika mkoa wa Arusha unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nikushukuru kwa usikivu wako na nikutakie wakati mwema.
Na mtazamaji, nasi kwenye dawati la habari kwa siku hii ya leo hatuna la ziada, lakini kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari tuangalie tena muktasari wake.
Waumini wa dini ya Kiislamu wasisitizwa kutunza amani. Waziri Kitwana afanya uteuzi wa madiwani. Na kimataifa, wanafunzi 52 watekwa nchini Nigeria.
Na mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu ya habari, na kwa marudio taarifa hizi ungana nasi saa 5 kamili za usiku huu. Tunahitimisha kwenye upande wa lugha ya alama ni Asha Hamisi. Hapo awali kwenye habari za kitaifa na zile za kimataifa alikuwepo Yusuf Makame. Mwongozaji kwa siku ya leo ni Juma Kado. Mimi naitwa Mohamed Faki, nikutakia usiku mwema na mapumziko mema. Ulale unono, kwa heri.
Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba ya Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini.
Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Haloplay. Enjoy miziki toka kwa wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app. Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima, ujisajili. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa. Sasa tumekuboreshea huduma zetu. Pata kingamuzi chako cha Zanzibar Cable kwa bei poa kabisa. Kwa msaada wa kiufundi, fika katika ofisi zetu au piga simu namba 0777 416 767 na tunakuja mpaka mlangoni kwako. ZCTV, ukarimu wa mwambao.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.